Viwavi jeshi vamizi, mbegu zisizostahimili magonjwa na hali ya hewa ni baadhi ya changamoto kubwa zinazoendelea kuumiza vichwa wataalamu nchini ya kutafuta njia bora ya kukabiliana na tatizo hilo. Dr. Newton Kilasi ni mhadhiri kutoka SUA. Hapa anaeleza namna walivyoamua kushirikiana na shirika la kilimo endelevu SAT kufanya tafiti zitakazosaidia mkulima mdogo kukabiliana na tatizo hilo, huku mtafiti Martha Agustino akieleza utafiti huo unavyoendelea kufanyika.
Hiyo kwa kufananisha tunaona kabisa mlonge na mwarobaini imeweza kufanya vizuri. Kama wataalamu kwa kushirikiana na SATI tutakuwa na majibu kamili labda baada ya utafiti huu kuisha, kwa sababu sasa bado tupo kwenye majaribio, hatuwezi kusema moja kwa moja, lakini angalau kwa sasa tumepata picha. Lakini tutaweza kufananisha baada ya kuja kuvuna na kuona tunapata nini tofauti na yule ambaye hajaweka kabisa, kwa sababu tuna mwanafunzi ambaye hajaweka kabisa, tutakuja kupata, tufika kwenye mavuno tunaweza tukajifunza zaidi.
Na mimi nimeangalia kabisa upande wa viwavi jeshi na nimetumia mbegu za aina tatu na dawa za aina tatu. Dawa ya kwanza nimetumia mbegu ya unga wa mwarobaini, na dawa ya pili nimetumia unga wa mlonge, na dawa ya tatu nimefanya kumix, nimemix mwarobaini na mlonge. Lakini kwa majibu ya awali, dawa ya mwarobaini imeonyesha kwa kuwatokomeza wadudu. Kwa sababu hata tukiangalia hapo kwenye jaribio, hao wadudu kwenye upande wa mwarobaini hawajagusa, na hata kama waligusa lakini wamegusa kwa kiwango kidogo sana ukilinganisha na mbegu zingine.
Baadhi ya wakulima waliotembelea vitalu vya utafiti kwa lengo la kujionea matumizi ya mimea hiyo wakaeleza namna watakavyokabiliana na viwavi jeshi vamizi, huku mwezeshaji kutoka shirika la SAT Elizabeth Girangai akielezea matarajio yao.
Kutokana na changamoto ambayo inatokea sasa sisi wakulima, hasa sisi wadogo wadogo, kwenye ugonjwa huu wa mahindi ambaye unaingia kwenye mbelewele kwa hapa. Kwa mwaka jana ulikuwa sio mkubwa sana kama mwaka huu, mpaka ndani ya mahindi hao wadudu wanaingia. Na tiba yake bado haijapatikana, yani kiuhalisia kabisa ni kuwakomesha wadudu.
Mimi naona bora ni kitu tu kile cha kutumia vile vitu ambavyo vya asili, lakini madawa ya kemikali yanatuathiri, japo gharama zinakuwa kubwa. Gharama hivi vitu vingine ni gharama kidogo, sio kubwa sana.
Japo majibu halisi bado tunaendelea kusubiri, sababu majaribio ndo yanaendelea kufanyika. Lakini kwa hatua hii tunaamini kwamba wakulima watajifunza. Kuna mbinu mbalimbali ambazo wanaweza kujifunza.
Ni Monica Liampao, TBC, Morogoro.